Wizara ya Kilimo katika kaunti ya Bungoma imeripotiwa kupoteza shilingi milioni 6 kila mwaka kwa wafanyikazi hewa. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya ukaguzi kama anavyotueleza Jotham San.
Kwa kila mwaka tunapoteza karibu shilingi milioni 6,700, na kwa miaka 5 itakuwa ni karibu milioni 33. Na isitoshe, kando na cost workers, kuna hii issue ambayo wafanyikazi hawana motisha ya kufanya kazi. 90% au asilimia 90 walisema hawajaridhika na mazingira ya kufanya kazi.
Ripoti hiyo ilizinduliwa na naibu gavana wa Bungoma Ngome Kibanani na afisa wa kilimo Mathew Makanda mapema wiki hii katika kiwanda cha ukulima cha Mabanga kilichoko kaunti ya Bungoma. Kulingana na ripoti iliyotolewa na gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati, inalenga kuonyesha baadhi ya changamoto wanazopitia wafanyakazi wa Wizara ya Kilimo na jinsi wizara hiyo inaweza kuboresha utendakazi wake.
Tujue jinsi ya kuanza kuajiri vijana ambao wamehitimu kutoka vyuo vikuu na kutoka mashirika mengine kama Higher Education Institutions TVET, kwa sababu miaka ijayo miwili mitatu hawa watu wote about 70% watakuwa wameenda nyumbani, na hiyo taabu tutakuwa na pengo kubwa. Tumeona pia kumekuwa na pengo la kwamba wafanyikazi wetu hapa wengi wamefanya miaka mingi bila kupata promotion ya aina yoyote, na bila hiyo wengi wao hawafanyi kazi kwa furaha, na wasipofanya kazi kwa furaha inamaanisha hatakuwa na matokeo mazuri.
Kwanza watangulie kwa kuchunguza kila wale ambao watu tumepata kama cost workers, kila mmoja wamuite mbele ya hiyo chopo, na kama amehusika kwa hiyo mwenye amemwandika pia ahusike. Kwanza wanaweza kufanya recovery ya pesa yenye wamekula. Kuna wengine pia waliandikwa kwa njia ya ukabila, hasa department ya cooperative. Sasa wenye wanahusika kuanzia kwa chief officer na human resource na county service board waulize kwa nini waandika watoto wadogo wenye hata hawahitimu wa kusimamia idara ya cooperative.
Inaripotiwa kuwa wafanyakazi wengi katika Wizara ya Kilimo wana umri mkubwa, ambapo wengi wao wana miaka kati ya 55 na 60, hatua inaonyesha wengi wao wanapaswa kustaafu. Kwa upande wake, naibu gavana wa Bungoma amesema ripoti hiyo pia itasaidia kaunti zingine kubaini changamoto wanazopitia na jinsi ya kuzitatua. Ngome amesema serikali ya kaunti ya Bungoma itatatua mapendekezo yote ya ripoti hiyo ambayo yamefanywa kwa njia ifaayo na yanakubalika kwa wafanyakazi wote wa wizara hiyo ya kilimo. Jotham San, MBCI, kaunti ya